Mtazamaji wa Faida Online TV, nyuma yangu hapa ni dampo ambalo linapatikana kwenye mtaa wa Kiyangu, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo mapema hii leo tumepokea taarifa ya mtoto mchanga kuja kutupwa katika dampo hili. Faida Online TV tumefika mapema kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimetokea. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Mimi naitwa David George. Huwa nafanya usafi hapa asubuhi, nampokea yule mwenzangu. Nilipokuja hapa asubuhi nikawa nimekiona kiumbe kama cha mtoto. Basi nikajifikiria kwamba hiki ni kiumbe. Nikatoa taarifa kwa Musa. Musa ndio akampigia mwenyekiti. Yani aliachwa wazi tu. Yani unaenda tu unaona vipi kile. Kuangalia ni kiumbe cha mtoto. Kwa hiyo anaonekana tu wala hakufichwa.
Jina langu Mwajuma Abdalla kutoka mtaa wa Kiyangu. Naamka asubuhi nilikuwa nafagia, nikasikia jamani pale wamemtupa mtoto. Mimi nikatoka nikaja hapa nikakuta wamefunika kiroba. Mimi nikachukua nikafunua pale kwenye kiroba nikamwangalia, kwa kweli nilihuzunika sana kwa hili tokeo lililotokea. Yaani kwa kweli hao watoto wetu yani hawajafanya vizuri, yani nimekirika sana. Nasababisha na sasa hivi vitu kama vinatokea, sisi wenyewe wamama tunakuwa na maneno makali kwa watoto. Watu kama akiwa pata bahati mbaya pata ile mimba, inabidi mkae na mwanao umuelekeze, umuelekeza vizuri, unakaa naye. Lakini ukiwa mkali mkali, yeye mtoto anaweza akachukua uamuzi wowote akafanya vitu kama hivi.
Jina langu Zaituni Hausi, natokea mtaa wa Ligula Pentecost. Huyo leo anatupa mtoto hana akili mzuri, kwa sababu uwezo ukashika mimba ukaenda kumtupa, ukazaa mtoto ukaenda kumtupa. Kwa nini ulikubali kushika mimba? Huyo mwanaume kwa nini usimwambie mimi sitaki kushika mimba? Sindano zimejaa, majira yamejaa. Kwa nini usiende kuchoma sindano ukachoma nani majira? Mtoto hana hatia gani kwako wewe? Mtoto amekula nini cha kwako wewe? Leo Mwenyezi Mungu amekuja kunitupa mtoto hapita kuzadilika hapa. Je, huu ustaarabu huyo dada hatapopatikana achukuliwa hatua, na huyo kijana hachukuliwa hatua. Yaani walipomfanya huyu mtoto na yeye hawepo hivyo hivyo.
Naitwa ndugu Yusufu na Manoro, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Kiyangu A. Nimekuja hapa kwa tukio la kutupwa kichanga ambacho kimefariki kwenye dampo la Kiyangu. Nimepata taarifa hii asubuhi, kuna mwananchi amepita pale nyumbani akaniambia kuna kitoto kichanga kimekufa, kimetupwa pale kwenye dampo. Kwa hiyo nikawa nimekimbia mara moja kuja hapa. Bahati nzuri nikampigia mtendaji wa kata, naye akampigia polisi kata, wakaja hapa na tukachukua hatua tena kuwapigia wahusika kama ni polisi, kwa mkuja mkichukua kile kitoto. Kwa kweli hali inasikitisha sana. Hii hali ya kuwatupa vichanga inakuwa ni kweli nzuri. Watu inabidi warudie muumba wao ili masuala haya kidogo yasiweze kutokea, maana ni hatari. Tena mtoto kinatupwa dampo, kweli ni hali inakuwa sio mzuri na kusikitisha sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi, ndugu jamani, ni wasiwe wachukua maamuzi ya kutupa vichanga. Kama inapo wanashindwa kuzaa, basi angalau wasiachane tu na mambo ya ngono hizi ambazo hazina manufaa kwa kweli.
Kwa upande wa jeshi la polisi wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Leo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 4 asubuhi kwenye mtaa wa Kiyangu A ilicho katika manispaa ya Mtwara, mkoa wa Mtwara, kuna mtoto wa jinsia ya kiume ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miezi 8 ambaye aligundulika kuwa ametupwa katika sehemu ya kutunzia takataka almaarufu kwenye jalala. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara tunaendelea kufanya uchunguzi na kubaini mhusika aliyehusika kutupa mtoto huyo hicho kichanga katika eneo hilo, na ili taratibu za kisheria ziweze kuchukuliwa. Vile vile mwili wa kichanga hicho umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Ligula iliyoko katika mkoa wetu wa Mtwara kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni taarifa ya kuhuzunisha kama tulivyoona na wananchi wakizungumza hapo kuhusiana na swala zima la tukio lilivyotokea, na wakiwasihi sasa wanawake wengine pengine kama ikitokea ameshika ujauzito basi hakuna haja ya kutupa mtoto, kwa sababu leo unatupa kichanga ambacho hakina hata makosa na unakuja kutupa dampo hapa kama tulivyoona, eneo chafu na inaumiza kiukweli. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.